Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
TAKUKURU Mkoa wa Tabora leo tarehe 25 Februari 2020 inategemea kumfikisha mahakamani afisa wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA Bwana Angongene Selemani Mtapa kwa tuhuma za kuomba na kupokea rushwa ya shilingi 50,000. Uchunguzi dhidi ya Bwana Angongene Selemani Mtapa ulifanyika baada ya kulalamikiwa kujihusisha na vitendo vya kuomba na kupokea rushwa toka kwa mwananchi ambaye jina limehifadhiwa aliyefika katika ofisi za Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa Manispaa ya Tabora kwa ajili ya kujiandikisha ili kupata kitambulisho cha taifa. Hatua ya kuanzisha uchunguzi dhidi ya mtuhumiwa imechukuliwa na TAKUKURU ikiwa ni katika kutekeleza majukumu yake kama yalivyotamkwa katika kifungu cha 7 cha Sheria ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Katika uchunguzi uliofanyika tulibaini kuwa mtuhumiwa aliomba hongo ya shilingi 50,000 na kupokea shilingi 50,000 kutoka kwa mwananchi ili amsaidie kupata namba ya kitambulisho cha taifa. Kosa hili ni kinyume na kifungu cha 15 cha Sheria ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Wito, TAKUKURU inawakumbusha na kuwataka watumishi waliopewa dhamana ya kuwahudumia wananchi kutoa huduma kwa haki pasipo kujihusisha na vitendo vya rushwa. Yeyote atakayejihusisha na vitendo vya rushwa atakumbana na mkono wa sheria na hatua kali zitachukuliwa dhidi yake.
Lakini mimi ningependa serikali iende mbali zaidi. Kama zoezi la vitambulisho vya kupigia kura, mtu anafika pale anasajiliwa, taarifa zake zinaonekana, hata kama alikuwa Mwanza anahamishia taarifa zake Tabora, akivutwa zinaonekana na anabadilishwa pale pale, anapewa kitambulisho chake, anaondoka nacho. Kwa hiyo hata kwenye hili zoezi la vitambulisho vya taifa, kama wangekuwa mtu akifika pale anasajiliwa, ana taarifa zake zinarekodiwa pale, anapata kitambulisho, anaondoka nacho, haya mambo ya rushwa yasingeweza kuwepo na raia wangekuwa hawana usumbufu wote. Kwa hiyo niombe serikali wajitahidi zoezi hilo walifanyie kwa haraka, kwa sababu mpaka sasa hivi nilikuwa nasikiliza jana laini milioni 10 tayari ze watu hawana vitambulisho vya NIDA. Sasa hiyo ni shida, na watu wanatakiwa watumie simu, wanatumiwa pesa, wengine wana magonjwa, pengine wanapokelea pesa zao kwenye simu na vitu kama hivyo. Hili ni tatizo kwa kweli. Kwa hiyo serikali lazima ijipange kwenye hili kuhakikisha tatizo linaisha kabla mwaka huu haujafika mwisho, ili kila raia aweze kumiliki kitambulisho cha taifa, kwa sababu kitambulisho cha taifa ndio uraia wenyewe. TAKUKURU wasiliache tu huku chini tu peke yake, kwa sababu lazima lina mzizi. Kwa hiyo waanze kule kwenye mzizi, wachimbue mpaka kule ambako lilikoanzia, kwa sababu wakiangalia Tabora tu peke yake, wakati tayari watu nchi nzima wanateseka. Kwa hiyo wazame na wafuatilie kwa karibu kabisa kujua tatizo lilikuwaje na kwa nini linakuwepo.
Watu wanashindwa kupaza sauti zao kueleza ukweli nini kinachofanyika katika utaratibu wa kupata vitambulisho vya NIDA. Hali ni mbaya sana, ni urasimu usiokuwa na sababu. Mimi nashindwa kuelewa ni kwa nini, kwa sababu unaona kabisa ni dharau kwa mtukufu rais, kwa sababu rais, tamko la rais wa nchi ni amri, sio ombi. Alitangaza na yeye nilimuona tena. Mimi napenda kumfuatilia sana rais wa nchi yangu, nampenda sana yule baba, na aendelee kufanya kazi. Alikuwa Geita Chato nadhani, anajiandikisha NIDA na akatuongezea watu siku 20, lakini mambo yaende, anakuwa kama rais anadharauliwa. Makosa mabaya sana.